Kwa sasa ili uvuke uende upande ule mwingine lazima utumie vivuko, na kutokana na idadi ya magari ambayo kwa sasa ni takriban 1600 makubwa kila siku yanapita hapo kwa saa, na ili uvuke unatumia zaidi ya masaa 2.5. Kama wewe safari yako ni kwenda Rwanda, basi uweke masaa 2 zaidi na nusu. Daraja hili likijengwa, then hapo litakuwa limefupisha urefu wa sehemu hii. Magari na watu watavuka badala ya masaa 2.5, sasa itakuwa ni dakika 4. Daraja hili ni kubwa kuliko yote katika Afrika Mashariki, na daraja hili ni la sita kwa ukubwa katika madaraja yote ya Afrika. Daraja hili kama tunavyosema litakuwa na urefu wa kilomita 2.3, lakini na upana wa mita 28.45 na litakuwa na njia 4. Na daraja hili litajengwa kwa cable stayed, tunaita extra doors bridge, kwa sababu litakuwa na cables lakini pia litakuwa na nguzo za kawaida ili kuhakikisha kwamba daraja hili linakamilika na linakuwa na ubora wa kutosha kwa zaidi ya miaka 100 ijayo. Nguzo za daraja hili kwa ujumla ziko 67 na kila nguzo chini yake kuna piles, na pile moja na pile zake urefu kwenda chini kwa wastani ni mita 66 kwenda chini. Kwa hiyo hizo 67 mara 20 mara mita 66 kwenda chini.